Zungumzia kuhusu madanguro yanayoendelea kuendelea ndani ya kijiji cha Nungwi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kijiji cha Nungwi kimeshakuwa na nyumba sasa hivi nyingine hata hazifahamiki, ambazo zinalala watu wasiofahamika usiku wao upi mchana wao upi. Na nyumba hizo kama utapita humo vichochoroni unaweza ukakuta watu ambao hata sheha mwenyewe hamfahamu kaingia lini ndani ya kijiji cha Nungwi wala anafanya kazi gani ndani ya kijiji cha Nungwi. Na watu hao ndio wanaosababisha wimbi mkubwa wa wizi, lakini pia wimbi mkubwa wa madawa ya kulevya, lakini hao makahaba na watu wengine wasiotajika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizo nyumba zipo, ningeomba sana uongozi wako ukalizingatia hilo kwa sababu linabomoa sana maadili ya watu wa Nungwi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, panyarodi zipo nyingi, wanaoingia ndani ya kijiji cha Nungwi bila utaratibu wowote na wazururaji ni wengi kwa sasa, wanahatarisha maisha ya wanajamii wetu. Ingawa tunaonekanwa si lolote, lakini jamii ndiyo inayoathirika, na wanaoathirika zaidi ni vijana na watoto waliokuwa wameshakuwa watu wazima tayari wametulia majumbani mwao, lakini wanaoathirika zaidi ni vijana na watoto. Kila siku kesi za udhalilishaji zinazidi, lakini pia kesi za ubakaji zinazidi ndani ya kijiji cha Nungwi kutokana na hizo nyumba zisizofahamika na hao watu wanaoingia ndani ya Nungwi bila utaratibu maalumu. Panyarodi zipo, hawafiki kwa sheha, hawana vibali vya sheha, lakini pia hao masheha wawafuatilie watu hao, wawajue, na hizo nyumba wazifuatilie, wazijue, kwa sababu wao ndio serikali ndani ya kijiji hichi. Wakiwa wao hawajui, yanapotokea majanga nani wa kulaumiwa? Ni masheha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yangu yalikuwa ni hayo.
Hayo madanguro sio nyumba za kwenu watu wa Nungwi. Sasa ni nyumba za kwenu. Mimi maelezo yangu haya mafupi sana. Kila mwenye nyumba yake inayotumika vibaya aende akaiondoe hao watu haraka. Tukianza sisi operation, tutaanza waliomo kwenye nyumba na mwenye nyumba, wote ni watenda kosa, tunaunganisha. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu haiwezekani eneo hili la Nungwi kuwa nyinyi ndio wenyeji, halafu waje wageni msiwajue, waishi humu wafanye vitu vya ovyo muangalie, hilo haliwezekani. Sasa mimi niwaambie tu kwamba kila mwenye nyumba ambayo inatumika vibaya, nenda kaiondoe hao watu haraka. Tukija sisi tunaondoa watu, tunachukua na wewe, wote kwa pamoja mnakwenda mbele ya sheria. Hilo naomba tuseme kwa uwazi, kwa sababu tukianza kuoneana muhali, hili jambo litaendelea. Hao wakina dada poa, hao wanaouza unga, hao sijui wanauza bangi huku, hizo baa zisizo na mpangilio. Tukianza operation yetu hatuachi mtu jamani, hatutaacha mtu. Kama una watoto wako ndio wahusika hapo, waonye kabisa. Kamati yangu ya usalama na kamati ya usalama ya mkuu wa wilaya zote zimeshakaa, tumeshayaainisha yote hayo, na sisi tutakuja kwa ajili ya mapambano moja kwa moja Nungwi. Tumeelewana hivyo? Hatutaki kuja kusikia sasa mnanung'unika. Maana si mtu atakayekamatwa mtoto wake, tafadhali usije, tuachie tuchukue hatua. Tumewapa nafasi ya kutosha, kila mmoja kusimamia yaliyo ndani ya mamlaka yake, imeshindikana. Sasa kama wanalindwa, tutaanza walinzi na wao wenyewe wote kwa pamoja tutachukua hatua. Hakuna sababu ya kuweza kuweka kila kitu. Kwa hiyo hilo ndugu yangu, naomba utuamini kuwa tutayafanyia kazi. Tumeyachukua na tutakwenda kuyafanyia kazi.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.